Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Katika nguzo sita za imani ambapo kila mmoja katika sisi ni lazima katika Uislamu wake ziwe ndani ya moyo wake. Nguzo hii moja hii huwa kwa wengi ni tatizo. Nguzo inasema wal imanu bil qadari khairihi wa sharrihi, kuamini qadari ya kheri na ya shari. Uamini kwamba hii ni qadari ya Allah tabaraka, hii ni qadari ya Allah tabaraka wa taala. Kulifanya jambo kwamba hili Allah ameandika, inatakiwa itangulie kwenye imani yako. Nagusa hii kwa sababu imeingiwa na changamoto nyingi za sayansi na teknolojia sasa hivi, mpaka mtu amefika wakati amemshinda kabisa, ndo ana basi mpango wa Allah mwenyewe. Yaani kuwa mpango wa Allah ni mwisho, lakini kwanza ni vitu hivi, ima wengine kwenye mambo ya sayansi na teknolojia, wengine kwenye mambo ya uchawi na kushirikina, ili mradi halipewi nafasi kwamba hili jambo limetokea. Moja linalotakiwa kwenye akili yako kimbilia kabisa, qaddara Allahu wa ma shaa faala. Hili ni la kwanza. Allah ndiye amekadiria, ameshaandika hili na alilotaka ndilo kafanye. Umefiwa, litangulie hilo. Umepata, litangulie hilo. Umekosa, litangulie hilo. Kama kuna sababu ije baadaye, lakini kwanza Allah tabaraka wa taala. Ndio alichotahadharishwa yule mwanamke aliyekuwa amefiwa, analalamika, analia kaburini. Mtume anafika anamwambia ittaqillaha wasbiri, we mwanamke, we mwanamke, we mwanamke, muogope Mola alafu uwe na subira. Jibu lake alisemaje? Ilaika anni fa innaka lam tusab bimithli musibati, hebu niondokee hapa, wewe hujapata msiba niliyopata mimi, wewe haujakugusa. Analia na akaja kuambia yule ni mtume, unamwambia maneno hayo mtume yule. Ndio pale sasa nafsi ikatulia, kumbe nimemjibu mtume. Ndo akaenda kuomba radhi. Sasa neno la kwanza bila kujali, aliyeniambia ni mtume, aliyeniambia ni nani, mtumwa, aliyeniambia, yani bila kujali, jali lile neno na uone huyu ananirudisha kwa Allah. Pale ndio sasa hapa mengi, yani watu wengi, kuna mtu ameanguka na ni helmet ile aliyovaa ndio inatajwa ile helmet kwanza, yani nasema kama sio hii helmet hii, yani leo sijui ningekuwa wapi. Yani nakwambia leo, yani leo kama sio kitu fulani, hatajwi Allah. Yani leo kama sio kitu fulani, yani bwana sijui ungesikiaje siku leo. Haya ndio maeneo ambayo wengi wanakosea. Misingi sita ya imani ni pamoja na kuamini qadari, kwamba alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimu salihat. Jambo la kwanza umshukuru Allah, halafu haikatazwi kutaja hiyo helmet, haikatazwi kutaja hicho ambacho unakiona katika macho yako kwamba ndo sababu, lakini mtangulize Allah kwanza, halafu utakitaja, kisha hii helmet imesaidia. Tumia tena kisha. Katika sheria tunatakiwa kutumia neno kisha na sio na. Sema kama sio Allah na hii helmet, kosa. Sio kama sio Allah na hii helmet, hilo ni kosa. Wewe sema kama sio Allah, alhamdulillah, kisha hii helmet imesaidia. Unaona hapa tupaelewe. Asalamu alaykum.